Yanga bado inatafuta uimara, bado haijafika katika level zake. Kuna mtu mmoja nilimwambia Yanga haina mpinzani katika nchi ya Tanzania, kwa sababu kila unayemsikiliza akiichambua Yanga haichambui Yanga akifananisha na klabu nyingine, anaichambua Yanga akifananisha na Yanga yenyewe. Kwa hiyo ni kama kivuli cha Yanga kinamtesa Yanga mwenyewe,
Eh?
kivuli chake ndio kinachomtesa. Performance bora aliyokuwa nayo misimu yote minne ndio inayomtesa Yanga sasa hivi. Ndio maana utamsikia mtu anakwambia Yanga hii haikuwa hivi. Utasikia mbona Okello hachezi kama Aziz Ki, mbona fulani hachezi kama Mayele, bora angekuwepo Mzize, bora angekuwepo fulani. Lakini usikio anakwambia bwana, kwa performance kama ya Azam ama ya Simba ama ya Geita ama ya Singida, Yanga hii imeshuka kiwango. Atakwambia Yanga hile na hii ile ni bora kuliko hii. Kwa hiyo mwisho wa siku ni Yanga versus Yanga. Hichi kitu nakisema kila siku na naona sasa hivi watu wameanza kukielewa, hata wachambuzi wenu hawa ambao walikuwa wananiona kama nina changamoto wameanza kupita katika njia hiyo hiyo. Na ninakuhakikishia kila mmoja atapita katika njia hii, ama amependa ama hajapenda, ama amekubali ama anakubali.
Kwa kiwa... Mm.
Yanga inateswa na kivuli chake yeye mwenyewe. Ubora wa Yanga wa msimu uliopita hauwezi kuwa sawa na msimu huu. Angalia wachezaji ambao wameingia. Ngoja nikupe mfano ulio hai. Mwangalie kama Buba mechi ya juzi, unamuona kabisa kuna kitu anakupa. Mwangalie Starboy Allan Okello anakupa kitu, unaona kabisa aggressiveness ipo, movement ya timu inatokea. Yanga haijarudisha ule ukatili wake. Yanga ingekuwa katili kama ilivyokuwa katili, yule Prison alikuwa anafungwa zaidi ya goli 5.
Mm?
Yanga ni timu ambayo ikiamua kukutesa, Prison hakuwa suffocated, yani hakuteswa. Unajua mtu anayekusuffocate anataka ufe, mtu anayekuzuia kupumua anataka ufe. Na Yanga ili ikutese yani inakuzuia kupumua kutokea juu.
Mm.
Sasa hawa Prison walionja tu yale mateso kwa dakika chache sana.
Kwa kiuhalisia kwamba kwa timu za Tanzania ambazo zinashiriki ligi kuu hakuna timu yenye ubora kama Young Africans.
Bado hakuna.
Du.
Kwa sababu Yanga hii ambayo tunasema ni mbovu, timu zote zilizopata draw na Yanga zimeshangilia. Wewe huoni kwamba ni nani? Akiwemo huyo mkubwa wao.
Kwa hiyo hata Simba hata Azam kiwango cha Yanga kiko juu zaidi, kwamba wao wanajilinganisha na wao wenyewe.
Bado kiko juu. Na Yanga hawana timu ndani ya ardhi Tanzania inayolinganishwa.
Mm.
Nani anaongoza kwa magoli mengi katika nchi hii?
Yanga,
Nani ambaye hajafungwa mpaka sasa hivi?
Yanga,
Nani ambaye amefungwa magoli machache?
Yanga,
Then tunazungumza nini?
kwamba hicho
Quality ya Yanga ndio Yanga ndio timu bora katika ardhi ya Tanzania.
du ndio,
Tunaangalia namba. Nani mwenye magoli mengi? Yanga. Nani ambaye hajafungwa magoli mengi?
lakini kuna mechi wamekuwa kisafa
Kusafa sio issue. Timu bora ni ile timu ambayo hata isipokuwa bora inapata matokeo. Ndio Yanga.
hata okay. Ujio wa mwalimu umeongeza kitu pale,
Hilo swali na waachie watu walijibu baada ya mechi ya Pamba. Hawataamini.
kuna kitu umekiongeza.
Kwa sababu anaijua Yanga na anawajua wachezaji wa Yanga vizuri. Umemwona Abubakar Sure Boy,
Mm. Mm-hmm.
kiungo bora kabisa katika ardhi ya Tanzania.
Unamuona kocha Pedro akiendelea kuhudumu kama hayo unayozungumza kwamba anachagizwa na msaidizi wake.
Kocha Pedro anaweza akaendelea kuhudumu kama atampa nafasi Amren wakasikizana mpaka msimu huu ukaisha.
Mm. Mwalimu, okay.
Yes.
Mm-hmm.
Msimu ukiisha wakiwa pamoja, labda msimu unaokuja ndio mambo yataanza kubadilika. Lakini amini ninachokwambia, Amren kaongeza kitu kikubwa sana kwenye ile timu.
Kwa hiyo kiuhalisia kwamba huenda kibaro chake kwamba kazi yake ikawa ngumu kutokana na ujio wake eh.
Na ni Pedro. Pedro atakuwa na wakati mlaini sana kwa sababu alikuwa hajawafahamu Yanga. Alikuwa hajawafahamu Yanga wanapita njia zipi. Na mpira wetu ukoje ufahamu. Kumbuka ametoka kwenye national team hajawahi kufundisha klabu yoyote, sio?
Mm-hmm.
Amekuja amekutana na klabu. Technically unakuta anafanya yote anayofanya kwa sababu ya experience aliyokuwa nayo.
Mm-hmm.
Kwa mimi nina uhakika. Nina uhakika Yanga itaendelea kuimarika mpaka msimu unaokuja. Na nikwambie tu ukweli, Simba anakwenda kumpa Yanga ubingwa msimu huu.
Lakini Simba yani kivipi?
Anaenda kumpa Yanga ubingwa msimu. Si wanakutana kesho kutwa hapo mwezi wa 5.
Ndio.
Mei 3, sio?
Ehe.
Simba anakwenda kumpa Yanga ubingwa msimu huu.
Yani kwamba unaamini Yanga atapata ushindi mbele ya Simba
Najua ni ngumu kunielewa, najua ni ngumu kuniamini. Na hapo ndipo nitakuhakikishia kwamba Simba ni mbovu, bado haijaimarika.
kivipi? Yani kwamba Mbona zungumza kirahisi?
Simba, nisikilize, Yanga ilikuwa bado haijaimarika,
Angalia mechi iliyopita pale Zanzibar. Kwa hiyo kwa sasa iko vizuri.
inaendelea kuimarika kidogo kidogo mpaka Simba wanakutana na Yanga msimu huu, hii mechi ya Mei 3, Yanga wachezaji wake wote walikuwa majeraha watakuwa wamerudi.
Lakini wenzao
Amini haya ninayokuambia, Fitness ipo.
fitness fit.
Dube amerudi, sio? Nani Depu yuko mazoezini anatafuta fitness.
Lakini wote walikuwepo kwenye mechi iliyopita.
Walikuwepo lakini hawakuwa na huo muunganiko ambao nilikuwa nakwambia mimi.
Ndio. Muunganiko gani? Ndani siku.
Alan Okello alikuwepo msimu, alikuwepo nani uliopita, alikuwa hana muda mrefu, sio?
Ndio.
Alan Okello ameanza kujipika, ameiva. Mimi ninakwambia kitu kimoja tu. Tuangalie mechi ya kesho na Pamba. Alafu kutokea pale mimi nawe tutakaa tutazungumza.
Mechi ya kesho ya Pamba.
Yes.
Hauoni kana kwamba ikawa ngumu kwa Yanga hiyo mechi?
Na itakuwa mechi ngumu sana kwa sababu Pamba watakuja wakiwa wameng'ata meno. Nimemsikia kiungo wao Kevin Nashon
Ambaye anahusishwa na kujiunga na klabu ya soka ya Simba.
amezungumza kishujaa sana. Na mimi huwa napenda wachezaji kama wale.
Ehe.
Na kile kitakuwa ni kipimo tosha Yanga kuprove kwamba mimi ndo baba wa mpira katika ardhi ya Tanzania.
Dhidi ya Pamba.
Chukua haya maneno yangu ninayokuambia mimi. Kesho unaweza usimuone Kevin Nashon uwanjani.
Kwa sababu gani?
General Duke Oga Abuya. General Duke Oga Abuya. Yeye anakuambia kauli moja tu. Mimi sichoki kwa sababu nina watu wengi sana mgongoni kwangu wananitegemea. Ametoka Kenya. Mjaluo yule ametoka Kenya, amekuja kufanya kazi Tanzania. Chukua maneno yangu mimi ninayokuambia. Kesho Kevin Nashon utamtafuta kwa tochi.
Utamtafuta kutokana na
General Duke Oga Abuya. Kile ambacho alikuwa anakifanya Akaminko. Kile ambacho alikuwa anakifanya Akaminko kwa Kagoma na Kante mechi ya Mzizima Dabi.
Na nimesikia Akaminko kwamba anahusishwa na Yanga.
Nakwambiaje?
Na yule mchezaji wa Singida yule.
Wewe kaa tu kwa kutulia vizuri. Tumalize huu msimu vizuri. Unajua kuna namna ambavyo watu wanamuona injinia amekaa kimya ni mpole, au wengine wanachukua chukua wachezaji wanaweka hapo wanasema tumemaliza kufanya usajili, lakini ninakuhakikishia makosa ambayo injinia ameyafanya dirisha hili dogo na kubwa haiwezi kurudia tena msimu huu.
Tutarajia kumuona Akaminko akiwepo Yanga msimu ujao.
Msimu wake Akaminko anamaliza mkataba wake na Azam kesho kutwa, msimu huu kisha anakuwa ni free agent.
Yule kijana wa Singida yule, winga yule.
Nakwambia hivi, tulia tu taratibu. Kuna mambo hayaendi haraka haraka hivyo.
Ha?
Yaani wewe kwenye timu yako unamchukua Kagoma, unamchukua na Kevin Nashon. Alafu unamchukua na Kante. Hawa wote watatu wana kaliba hii. Anachowazidi Kevin Nashon ni kuvunja ile mistari, lakini kadi nyekundu nje nje.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.